Habari, leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kumenya tangawizi. Chukua tangawizi yako hii hapo, hata siku moja usitumie kisu kumenya tangawizi. Haya, nitachukua kijiko, nitaanza kumenya tangawizi. Kijiko kinamenya vizuri sana, kinatoa yale magamba ya juu tu, akikati nyama za ndani. Sipendi kutumia kisu kwa sababu kisu kinakata nyama nyingi sana. Unaona hapo, nakwangua inatoka magamba yale ya juu tu, yani ya juu tu, si kwangui nyama wala nini, yanatoka yale magamba ya juu tu. Ukitumia kijiko ni rahisi sana, yani ni rahisi sana kumenya tangawizi. Kwanza kisu utaweza ukajikata, alafu pia yani unaharibu tangawizi yako jamani. Tutumie vijiko, vijiko ni vizuri sana kwenye kumenyea tangawizi. Ukitumia kijiko unamenya faster, yani hauchukui muda. Ukikwangua juu mpaka chini dude lina gamba la juu linatoka. Kwa hiyo tumia kijiko kumenyea tangawizi, achana na kisu. Alafu Bongo mna tangawizi nzuri sana. Hizo tangawizi mnazoziona hapo jamani, sio kali, sijui kwa nini, yaani mpaka uweke nyingi, yaani unaweka nyingi kwenye maji kidogo ndo unapata ukali wa tangawizi. Wakati kule Bongo yani tangawizi kidogo tu, yaani mtu unakunywa chai mpaka unafurahia unatumia hizo. Ah, sijui hata wanalima wapi. Hapo nimemaliza kumenya tangawizi, unaona, yaani inamenya vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo nakushauri ni vizuri usitumie kisu kumenya. Hapo nimeshamaliza kumenya zote nilizokuwa nazo. Nitaziosha vizuri, yaani nitaziosha vizuri sana kutoa uchafu, kwa sababu mara kwanza sikuziosha. Tangawizi zangu ndio hizo hapo, zinavutia, yaani hata ukiangalia sijatoa nyama, nimetoa ni magamba ya juu tu. Asanteni kwa kuangalia video zangu. Kama huja subscribe, please subscribe.